Hello, habari ndugu mfuatiliaji wa channel hii. Leo nipo hapa kukuelekeza jinsi ya kuseti account yako ya Instagram au tunaita Instagram page ili iwe na dashboard ya kulipwa. Kuna vigezo vichache ambavyo tayari nishavielekeza, yani uwe na followers 10,000 na baadhi ya vigezo vichache kabisa, ukishafikisha tu utaweza kuseti account yako iwe inalipwa. Kama page yako ya Instagram hapo tayari ina followers 10,000, fanya utaratibu ufuatao ili uanze kulipwa. Tunasema monetization. Angalia chini ya screen ya simu yako kuna menu ipo chini, utakliki hapo sehemu yenye profile picha, na maanisha ni picha yako kama umeweka. Upande wa kulia kuna kaduara alafu kuna picha. Ukisha kliki kama hii, dashboard ya username itaonekana hapo, kisha kuna sehemu hii hapa utakliki. Kuna hii mistari iliyokaa ulalo. Ukishawasha sehemu hii, kisha utatafuta maneno yafuatayo. Hebu angalia sehemu iliyoandikwa account type and tools, utakliki sehemu hiyo. Baada ya kukliki sehemu hii, hapo juu kuna sehemu imeandikwa your account, alafu kuna personal. Kwa hiyo account yako kama hujaiwasha kwenye dashboard ya kulipwa itaandika hapa mbele personal. Basi utakliki, kisha itakuwa kama hivi. Inatakiwa uswitch hiyo professional account. Angalia hapo kuna maneno ya blue, washa hapa, kisha next utawasha na hapa hapa huwa kuna kuwa hivi, kisha utawasha hivi. Utachagua hapa categories, kama ni digital creator, education. Kama wewe unajihusisha na mambo ya muziki utaweka artist au kila kitu jinsi kunavyoonekana hapo. Kama ni blog utaweka. Sasa mimi naacha hapa hapa digital creator, naweka switch a professional account. Chini kabisa hapa kuna rangi ya blue. Sasa hapo utaangalia hapa ni business au creator. Sasa mimi naacha hapo hapo. Baada ya hapo nakwambia set up a professional account. Kwa hiyo nakwambia step ya kwanza mpaka ya saba, kisha utakamilisha sasa vitu vyote hivi. Utakliki hapa get inspired, grow your audience, yani utaset humu introduce yourself. Sasa utaweka hizo baadhi ya vitu vichache hapo, ni taarifa zako tu utajaza na utafollow labda hata account hata moja ya mtu mmoja ambayo unapendelea au kama role model wako kama hivi. Kama hivyo completed. Mpaka hapo inakuambia completed, alafu chini kuna tick ipo hapa. Tamalizia kama hivi, kisha unakuja kumalizia hapa juu. Mpaka hapa tayari ushamaliza kuseti professional account, na maanisha account yako ya kulipwa au Instagram page yako. Utamalizia hapa complete your profile, unaweza uka complete, lakini si tushamaliza. Basi siku ukimaliza kabisa, yani siku ambayo umetimiza hivyo vigezo, utakuja kukliki sehemu hii hapa ambayo nakuelekeza. Utakliki pale pale account type and tools, kisha utakuja hapa monetization. Baada ya hapo inakuambia subscription. Utaangalia hapa, unaweza ukaangalia huwa na miaka 18, have 10K followers hapa hivi, au sio? Kwa hiyo ndo kama hivyo, utimize vigezo kama hivi kwenye badge kama hivi. Hivi vingine sio vya lazima siku hizi. Siku hizi TZ sasa hivi Siku hizi Tanzania wameruhusu mfumo kabisa unalipwa Instagram kwa wale ambao wametimiza vigezo. Unaweza ukawa na post reels na ukawa unajiingizia fedha nyingi. Na kutakia siku njema.